Okay, basi sawa. Bado mtiti umezidi kuendelea kwa kijana ambaye anaitwa Kelvin, lakini pia kwa kijana ambaye anaitwa Jude, kwa sababu tumeona Kelvin bado anazidi kuwa na uwivu kabisa kwa mwanadada ambaye anaitwa Madam Selina, boss lady mwenyewe. Lakini bado ukiangalia katika upande wa pili, mwamba kuitwa Jude anampenda sana Madam Selina, na ninakumbuka nilikueleza katika episode iliyopita Jude ni nani. Jude ni rafiki wa karibu sana na mwanadada kuitwa Selina, lakini nikwambie tu Jude amesha fall in love kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Madam Selina. Madam Selina ataweza kumkubali kwa sababu Madam Selina moyo wake upo kwa Kelvin. Nikukumbushe tu tamthilia imekwenda kutoka au tumekwenda kuiachia siku ya leo. Nikukumbushe tu usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, lakini pia kuweza kugusa neno ambalo limeandikwa comment. Sasa tamthilia yetu inaanza ikimuonyesha mtaalamu wa kuitwa Kelvin. Kelvin hataki kabisa kuongea na Madam Selina eti kwa sababu Madam Selina ameweza kuongea na Jude nje ya nyumba yake. Yaani Kelvin bado ana wivu sana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Madam Selina. Madam Selina akamwambia, mbona hutaki kuingia ndani, unakaa nje na usiku wote huu? Lakini Kelvin anamwambia, mimi sina huo muda, haiwezekani mnaongea na mwanaume akati mimi nipo, mnatoka nje, kwa nini mimi sitaki kabisa kuingia hata ndani? Sasa Madam Selina akamwambia, acha wivu Kelvin, acha wivu kabisa, yule anaitwa Jude na ni rafiki yangu, hatuna mahusiano yoyote yale, unaona wivu eh? Kevin akasema hamna, mimi siwezi kuona wivu. Kevin anazuga, na ikumbukwe tu Kevin amesha fall in love kwa mwanadada ambaye anaitwa Madam Selina. Sasa sifa ya mapenzi siku zote, hata kama mnapendana kiasi gani lakini mmoja lazima azame zaidi. Sasa Madam Selina alizama kwa Kelvin, lakini sasa Kelvin amekubali sasa, amempokea Madam Selina na Kelvin pia ameweza kuzama kwa Madam Selina. Sasa hii itakuwaje? Kwa sababu tunaona Jude anampenda sana mwanadada kuitwa Selina, lakini Selina anamchukulia kama rafiki na Kelvin ameanza kumpenda Madam Selina. Sasa nani ambaye atakwenda kuwini ili bato kati ya Jude pamoja na Kelvin? Lakini bado wazazi wa Jude wanamshinikiza kwa kiasi kikubwa sana, hasa mamake, yani mamake Jude anamshirikisha kwa kiasi kikubwa sana mwanaye wa kuitwa Jude aweze kumuoa Madam Selina. Anasema mimi mwanangu tafanya juu chini ili uweze kumuoa Selina, kwa sababu Selina anapitia kipindi kigumu, alimpenda mwanaume ambaye hampendi wala hamuhitaji kabisa. Yani mamake Jude anamzungumzia jamaa wa kuitwa Tony. Sasa Tom, sasa Jude kipindi hicho ni kama rafiki tu. Kipindi hicho Tom anatoka au amemuoa madam wa kuitwa Selina. Sasa leo madam wa kuitwa Selina yupo single lakini Jude amefall in love kwa mwanadada wa kuitwa Madam Selina. Sasa mamake Jude anasema, yani mimi nimetoka nje ya nchi kuja kwa ajili ya wewe mtoto wangu uwe na furaha, ingawa nimekuja mapumziko, lakini nataka uweze kumuoa mwanadada wa kuitwa Madam Selina. Sasa Jude hicho kinamuumiza sana akisikia maneno hayo kutoka kwa mamake, ikabidi aondoke aende chumbani, lakini chumbani kwenyewe hata usingizi halali, anamuwaza Madam Selina vibaya mno, na anamuwaza Kelvin. Yule jamaa ni nani? Ni nani yule jamaa? Haiwezekani Madam Selina anamuingiza mwanaume kwenye nyumba yake. Yani Jude amekuwa na wivu, lakini pia bado Madam Selina amekuwa na wivu kweli kweli, pamoja na mtaalamu wa kuitwa Kevin. Sasa Jude sijui kama ataweza kuwini hili bato, yani ataweza kushinda hili bato. Lakini tunaona kabisa katika kipengele kingine mwamba wa kuitwa Nelly. Nelly ameamua leo kujitosa. Nelly ameamua kuchukua maamuzi ya wanaume kweli kweli, yaani ameamua kuchukua maamuzi ya kiume vibaya mno. Nelly leo ameamua kufungia ukimya, aendelee kuufungia vile vile lakini ujasiri utamalaki. Sasa mwanangu wa kuitwa Nelly ameamua kwenda kwa Maya kumwomba msamaha. Sasa Maya amekuwa ni kauzu vibaya mno. Nikisema kauzu, yani ni yule mwanamke ambaye ni jasiri, yuko serious, hataki utani, yani yuko serious vibaya mno. Sasa jamaa wa kuitwa Nelly ameenda kumwomba msamaha mwanadada wa kuitwa Maya. Anasema, Maya, naomba unisamehe, naomba unisamehe sana, ni shetani alinipitia. Hey, kumbe shetani anapitiaga. Sasa madam wa kuitwa Maya alicheka sana, nikajua pengine madam wa kuitwa Maya atakuwa amemsamehe mkali wa kuitwa Nelly, Lakini kumbe bado. Neli anamwambia hivi, Maya anamwambia hivi, hivi ungekuwa unanipenda ungekubali kuniumiza? Mwanamke ambaye unampenda unakubali kumuumiza? Neli akasema ni shetani tu alipita na mimi, ndio maana nikaamua kukukosea. Akasema ha, kumbe uliamua. Akasema hapana, nilipitiwa. Akasema naomba uondoke kwangu, kama umekuja kuniomba msamaha wa kinafiki, kutembea na rafiki yangu, naomba uondoke kwangu. Nilikupenda sana Neli, lakini wewe hukunipenda wala hukunithamini. Nilikusamehe mara ya kwanza, nilikusamehe mara ya pili, lakini mara ya tatu siwezi nikakusamehe. Neli anapiga magoti anasema naomba. Je, laini yako imeunganishwa na mfumo wa kupata GB 10 kwa shilingi 10,000? Bas, karibu Super One tukuunganishie na mfumo wa kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 na madakika kede kede. Kikubwa zaidi uwe na TIN number ili uweze kupata ofa hii kutoka Yas. Wasiliana nasi kupitia namba 0676078333. Nisamehe Maya, nakupenda. Akasema hapana, hauwezi ukanipenda na pia si kila siku ukaniumiza. Kuna kitu cha kujifunza. Ukipewa nafasi basi itumie kweli kweli. Lakini Neli alipewa nafasi zaidi ya mbili, lakini bado Neli hajazitumia. Ndio maana leo kina mlamba kweli kweli. Yaani Neli anateseka vibaya mno. Ikisa ikisa ikupela ikupela ikisa, watu wa kusini kule wanaongeaga hivyo. Sasa leo Neli anapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu mwanadada Maya ameshamtoa kwenye moyo wake. Naogopa sana kwenye mapenzi mkiamua kuchokana, mkiamua kutoana katika moyo, yani hiyo ni mbaya sana, kwa sababu kila mmoja hamthamini mwenzie wala hafeel maumivu ambayo anayapata mwenzie. Kwa kuna kitu cha kujifunza hapa katika mapenzi. Basi mnatakiwa mpendane kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mkichokana hakuna mtu ambaye ataweza kuwarudisha tena upya isipokuwa ni nyinyi wenyewe. Sasa hapa Neli ameamua sasa kurudi kuweza kuomba msamaha, lakini mwanadada Neli hataki, kwa sababu anajua tu huyu mkali wa kuitwa Neli hajatulia, hajatulia vibaya mno, yani ni kicheche. Sasa anaweza akamuumiza. Sasa ili asimuumize, inatakiwa waachane kabisa. Haya ndio maamuzi ya mwanadada wa kuitwa Maya. Sasa Neli baada ya kuona msamaha umefeli, basi ikabidi aingilie gia nyingine. Ni sawa unapanda mlima na gia namba 2. Mlima umekuwa mrefu, inatakiwa upige gia namba 1 kama upo kwenye bodaboda au kwenye pikipiki. Sasa mwamba wa kuitwa Neli akapiga gia namba 1. Baada ya kupiga gia namba 1, mwanangu, mchezo ukabadilika. Sasa gia namba 1 aliyoingiza anasema kwamba basi Maya, kama hautaki kunisamehe basi tuzungumze kuhusiana na mtoto. Tunakumbuka kabisa mwanadada kuitwa Maya ana ujauzito wa mwamba kuitwa Neli, lakini mwanadada Neli pamoja na gia kubadilika angani, yani gia kupigwa namba 1, gia kupanda milima, lakini bado mwanadada kuitwa Maya yupo pale pale na msimamo wake. Anamwambia kwamba Neli, mimi nimekwambia ondoka kwangu, na kuhusiana na mtoto, mtoto huyu hana baba. Yani mtoto huyu hana baba, na ukiendelea kunisumbua nitakuitia mwizi. Ikabidi mtaalamu wa kuitwa Neli aweze kuondoka, asimpe sonona mrembo wa kuitwa Maya, pengine anaweza akasababisha janga kubwa pale nyumbani kwa Maya, mwisho wa siku akamkosti hadi mtoto. Sasa kitendo ambacho ameamua Neli ni kitendo cha utu uzima, kwa sababu ukikosea lazima uombe msamaha. Yaani hiyo ndo principle ya maisha. Ukikosea lazima uombe msamaha. Ndio maana Neli alipokosea tu Momba akaamua kuomba msamaha, lakini ingawa mwanadada bado ana hasira. Kikubwa tu cha kujifunza, ukipewa nafasi basi itumie vizuri, kwa sababu hiyo nafasi haitarudi tena, haitarudi kamwe. Sasa Neli leo anajutia, mtoto amempoteza, mapenzi ameyapoteza kwa sababu tu ya tamaa za mapenzi na wadada wengine. Lakini bado tamthilia inamuonyesha mkali wa kuitwa Tony. Tony amejiunga kwenye crew yake ya zamani. Nikisema crew ni kikosi cha watakafujo, kikosi cha maangamizi, kikosi cha kufanya mambo ambayo ya gizani kabisa. Sasa huyu jamaa kuitwa Tony alishaacha hii kazi, lakini ameweza kurudi tena. Yaani wanakwambia pesa ni mwanaharamu. Huu ndio utaona wanaalamu wa pesa. Sasa tunamuona Jamaa wa kuitwa Tony yuko na mkali wa kuitwa Kipala Boy, au mimi napenda kumwita Mr. Uchebe. Mr. Uchebe tulimuona katika tamthilia ya Dunia. Tulimuona katika tamthilia pendwa kabisa, tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, alikuwa anafahamika kwa jina la Dennis. Lakini sasa tupo naye tena katika tamthilia yetu pendwa kabisa ya Bado Natafuta. Huyu jamaa ameingia kwenye uhusika ambao sio mzuri. Yaani na huyu jamaa yupo kwenye kundi moja na Tony, kundi la mambo ya gizani, kundi la mambo ya kishetani. Ni kundi gani hilo? Nikukumbushe tu, hili ni kundi ambalo linachukua wadada na kuweza kuwauza masuala kwenye madangulo, kuwafanyisha biashara za kifuska, biashara za dada poa. Sasa wanakwambia ukishindwa kutumia akili zako vizuri, basi kuna wengine watatumia akili zako kuweza kukuongoza. Sasa Mama Tina alishindwa kutumia akili zake kama mtu mzima, kama mama wa familia, lakini alishindwa kutumia akili zake hata kidogo. Mwisho wa siku akaziweka tamaa mbele. Sasa leo anapelekwa kwenye biashara za udada poa. Wanakwambia ukipandacho ndicho utakachovuna. Sasa kwa sababu Mama Tina alipanda tamaa, sasa amevuna tamaa. Yaani amevuna tamaa kwa watu wengine wanaenda kumfanyisha biashara za udada poa. Biashara za udada poa ni biashara ambazo wadada wanakaa kwenye madangulo wanaanza kufanya biashara. Yaani nimeongea hivyo kwa lugha ambayo ni rahisi kueleweka kwa sababu ya usalama wa mitandao. Mwisho wa siku tunaweza tukakiuka sheria mbalimbali ambazo zimewekwa, tukashushiwa channel au tukaweza kupewa faini. Sasa hii ni biashara ya udada poa, najua mnaielewa vizuri, ambao wanaifanya huko maeneo ya Dar es Salaam kama vile Buza, Mbagala na sehemu zingine. Hata kule Mbeya kuna sehemu moja inaitwa Mafiati, wanafanya sana biashara za udada poa. Sasa hizi biashara ni biashara ambazo ni haramu, hazitakiwi kabisa. Sasa kutokana na tamaa za Matina, kitu ambacho anakuja kukisikia kutoka kwa Dennis, I say kinaumiza kweli kweli, yaani kinaumiza. Na pia msumari unazidi kugongelewa na mtaalamu wa kuitwa Mkwe, yaani azungumza Tony. Tony anazidi kuweka msumari, anamwambia sasa, Tony anamwambia mtaalamu wa kuitwa Mr. Kipala au Kipalangoto, anamwambia kwamba mali nilizokwambia ni mali hizi hapa. Yaani anazungumza mali ni binadamu, yaani anamzungumzia Amina, Tina pamoja na mamake Tina. Sasa yule Kipalangoto anauliza, unasema mali? Mbona huyu bibi kikongwe umemleta katika hizi biashara? Sasa Tony anachojibu ni ushenzi kweli kweli. Anasemaje? Anasema kwamba siku zote ng'ombe hazeki maini, wala kuku mzee hachoki kutembea, supu inakuwa ni ile ile. Kwa hiyo sasa kuna wengine wanapenda mishangazi, lakini kuna wengine hawapendi mishangazi. Sasa cha kufanya biashara itakuwa nzuri kwa sababu kipindi hicho hawa wamechoka, basi huyu mshangazi ataenda katika biashara yetu ya udada poa na tutaingiza pesa nyingi sana. Mama Tina baada ya kusikia hivyo akajikuta kama amefyatuka akili hivi. Hasa biashara gani? Mbona sielewi? Ikabidi sasa mwanadada kuitwa Tina aseme, Tony, kwa nini tufanyia hivi? Tumekukosea nini? Akala kibao kimoja takatifu. Nikizungumza kibao takatifu ni kibao ambacho hakina mawenge, hakina kona kona, kimenyoka. Akapigwa kibao kimoja na mtaalamu wa kuitwa Tony, akamwambia tulia, tunafanya vitu vya msingi, wewe unaanza kuleta masuala fulani ya makelele makelele, takuongeza kofi jingine. Kaa kimya, usubiri ifike jioni tukubadilishe nguo, ule vizuri, uende kutafuta pesa kwenye dangulo maarufu sana hapa jijini. Mama Tina anashangaa, aisee, kuna kitu cha kujifunza hapa. Ukizendekeza tamaa katika dunia, basi kuna mambo mengine mengi unayakosa, kwa sababu tamaa siku zote mwisho wake ni mauti. Sasa huu ni mwisho wa episode ambayo tumekwenda kuitoa siku ya leo, lakini tuombe radhi tu kwa kuweza kuwacheleweshea episode kutokana na masuala mazima ya kiufundi. Hadi wakati mwingine, na nini ambacho umejifunza katika tamthilia yetu hii hapa ya Bado Natafuta, lakini pia katika episode hii hapa pendwa kabisa ambayo tumekwenda kuiachia siku ya leo. Kikubwa zaidi, Usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, lakini pia kuweza kucomment kwa hiki kitu ambacho umekwenda kukisikia. Lakini saizi ni kazi back to back, kila baada ya siku moja tutakuwa tunakwenda kuachia kazi. Hadi wakati mwingine, bye bye.